Mchezo kama mlivyoona, mchezo ulikuwa mzuri, lakini mchezo ulikuwa wa ushindani kwa sababu ligi ni ngumu. Hakuna timu ambayo imekuja kwa ajili ya kupoteza mchezo kirahisi. Kwa hiyo unakuta Alliance walikuwa wamekuja vizuri kwa ajili ya kuleta compete mchezo, na ukizingatia mimi bado kwenye timu mgeni, kwa hiyo timu bado naendelea naitengeneza ndani ya ligi. Sasa shida ndio inakuja hapo. Unakuta kuna makosa mengi madogo madogo ambayo inabidi uyafanyie kazi day to day, lakini so far tunashukuru ni kwamba tuweza kushinda goli 5, lakini bado najiuliza kwa nini 5-2, kwa nini 5-1, kwa nini 4-1, hilo 1-1 hilo ndio bado nifanyia kazi. Lakini makosa ambayo unaendeleza kuyatengeneza wakati timu iko kwenye ligi.
Kocha, huu ni mchezo wako wa pili tangu umechukua Yanga Princess na umefanikiwa kupata goli 5-2. Nini mpango wako ama unahisi umeshafikia yale malengo ambayo ulikuwa umeandaa kwa ajili ya Yanga Princess?
Nimetoka kusema sasa hivi kwamba najenga timu ndani ya ligi. Kwa hiyo ni maana yake kama nimefikia malengo, nisingesema najenga timu ndani ya ligi. Kwa maana yake malengo bado sana na mpango wangu haujaingia hata kidogo. Sio mechi ya pili, mimi ni mechi ya tatu nacheza tangu nimeingia kwenye timu. Lakini unaona kila siku makosa yanatokea, kama sio yanafanana ya namna hiyo ya upande mmoja au nyingine.
Kwa kutazama sasa namna ambavyo kikosi chako kinacheza na ukiangalia yale malengo yako ambayo wewe unatamani kuyafikia, ni muda gani ambao unatosha kuhakikisha kwamba kikosi cha Yanga Princess kinacheza vile ambavyo Seba anataka?
Ukiniambia ni muda gani, mimi sio Sheyaya. Ni kwamba muda gani sina majibu, isipokuwa ni kwamba ujenzi wa timu sawa na ujenzi wa nyumba. Unamaliza kuta unahitaji plasta, ukimaliza plasta unahitaji kupaua, ukitaka kupaua mara panavuja mahali. Kwa hiyo timu inajengwa kidogo kidogo hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku inafika mahali nyumba imekamilika, ndio timu inavyokwenda. Kwa hiyo tunakwenda nayo kidogo kidogo mpaka malengo yangu ndio nataka yatafikia. Lakini kwa sasa hivi sina confidence na timu bado, naendelea kutengeneza.
Unalia na zile 5-2 4-1. Kwa maana hiyo ni kwamba safu ya ulinzi ya timu yako ndio ambayo ina shida. Pengine upo kwenye dirisha dogo ili una mipango yote ile ambayo utaifanya kuhakikisha kwamba unaongeza nguvu kwenye dirisha hili la usajili?
Mpango ni mpango unaweza kawepo, utendaji ni kitu kingine. Unajua ligi ya kike ya watoto wa kike ni ligi yenye wachezaji wachache sana. Kwa hiyo unapokuta sehemu kipindi kama hiki unakuta wachezaji tayari wameshachukuliwa. Kwa hiyo kuwapata wa namna unayohitaji wewe kwa karibu unayohitaji wewe inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo unajitahidi hao ulionao waelekeze waelewe, lakini kidogo kidogo wanakuja, kidogo kidogo wanatoka. Kwa hiyo kuwapata wa namna hiyo inakuwa ngumu, lakini ndio ujenzi wa timu tunakwenda nao taratibu.
Umefunga kwa mara ya kwanza Alliance Girls, wao wamethibitisha hilo. Kulikuwa na ugumu wowote kwenye kuiandaa timu kuja kukutana na Alliance?
Ugumu upo kama nilivyokuambia, ligi ni ligi. Ugumu upo siku zote. Ukimaliza mechi moja unaanza mechi mpya. Kwa hiyo ni kwamba tulivyocheza na mechi iliyopita na tulivyocheza leo na Alliance unakuta ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kila timu unapokutana nayo kuna jambo jipya unaliona na kuna jambo jipya unajifunza na unakutana na timu mpya vile vile.
Ni mechi yako ya pili kama nilivyosema awali, lakini timu inazidi kuimarika, ya tatu timu inazidi kuimarika katika idara tofauti tofauti.
Ya tatu.
Nadhani unaweza ukairejesha ile hari na morali ambayo ilikuwepo tangu awali kati Yanga Princess ikiendelea kufanya vizuri zaidi.
Sijajua Yanga Princess imefanya vizuri zaidi lini, kwa sababu kama ni ubingwa ndo miaka yote hawana, mimi ndio nilikuja kuongeza chachu angalau tulete kitu kingine. Kwa hiyo ni kwamba morali ya wachezaji inaongezeka kufuatana na ushindi unaposhinda mechi. Na wapenzi wa timu wanaipenda timu yao kufuatana na ushindi unaopatikana. Lakini kwamba timu ya Yanga Princess ishakuwa na morali zaidi ya hii inayoiona sijui, kwa sababu sina experience hiyo, kwa sababu bado mpya kwenye timu.
Asante sana coach. Na
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo ya leo. Lakini kwa upande wetu mchezo ulikuwa mgumu. Tunawajua Alliance ni timu nzuri ambao ni timu inaweza ikaleta changamoto kwa timu pinzani. Kwa upande wetu tulikaa na kusema kwamba tunaenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3.
Pengine utueleze tu namna ambavyo mmekutana na wapinzani hao, kulikuwa kuna ugumu wote kwenye mchezo wa leo na nini tarajie kwenye mchezo unaofuata nyie kama Yanga Princess?
Kwa upande wetu michezo yetu ya mbele yote kwetu fainali, tunahakikisha tunataka tukae pale juu. Kwa sasa hatupo katika nafasi nzuri na uhakika kwa upande wa benchi la ufundi watafanya kazi kuhakikisha hatutoweza kulose mechi zinazofuata.
kwenye zile goli 5 ambazo tumeshuhudia leo, wewe pia ulipata nafasi ya kufunga goli. Unaweza ukatupitisha kidogo kwenye ugumu ambao uliupata katika ufungaji wa lile goli?
Kwa upande wangu nilipata ugumu kutokana na wale Alliance wana beki nzuri, lakini imepatikana chance na mimi nimeweza kuitumia.
Kwenye sasa hivi kwenye mechi za wanawake kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa mashabiki wa soka kuja kuangalia hizi mechi na kuwasupport pia. Nyie kama wachezaji kuna kitu kinaongezeka mkiwa uwanjani mkisikia pia kelele za mashabiki jukwaani?
Kwa upande wetu tunapenda the way mashabiki wanavyojitokeza kwa wingi na tunazidi kuwaomba wazidi kuja kutusupport, kuisupport ligi ya wanawake. Kwa sasa ligi ya wanawake inazidi kuwa juu. Kwa hiyo kwa upande huo napenda kuwaomba Wao wanakuja kutusupport. Inshallah.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.